Kuna shughuli ya kuaga mwili wa Dr. Elly Macha, mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo alifariki huko nchini Uingereza alipokuwa akipatiwa matibabu. Na tayari naona tayari wabunge wako katika uwanja wa ndege wa Dodoma wakisubiri kupokea mwili huo.
Mtazamaji wa Bunge Channel, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka viwanja vya Bunge hapa Dodoma.
Na Dodoma, wenzangu, kama mnanisikia, mnaweza kuendelea.
Wakati huu ndio hivyo mwili unatarajiwa kuwasili katika viwanja vya Bunge hapa Dodoma. Nikumbushe tu ni mwili wa marehemu Mheshimiwa Dr. Elly Makco Macha ambaye amefariki dunia Machi 31 mwaka huu 2017 huko nchini Uingereza. Sasa wakati huu mtazamaji wa Bunge Channel, ndio mwili umeshawasili katika viwanja vya Bunge hapa mjini Dodoma, na kama unavyoona hapa ndio hivyo unawasili kutoka uwanja wa ndege wa Dodoma ambapo uliwasili takriban dakika 25 hivi zilizopita. Ndio hivyo mwili unawasili hapa. Kuna utulivu hapa na majonzi makubwa. Marehemu Dr. Elly Macha amefariki akiwa na miaka 55, na ndio hivyo mwili wake unasindikizwa, umebebwa na wapambe wa Bunge na viongozi wa Bunge wakiongozwa na naibu spika Dr. Tulia Ackson. Ndio hivyo wanaosindikiza unawekwa pale mahali ambapo wabunge watapata fursa ya kuaga mwili huo. Naam, hapa nje ya viwanja hivi vya Bunge ndio hivyo ule mwili unawekwa katika meza maalum ili kuwapa fursa waheshimiwa wabunge kuuaga mwili wa marehemu Dr. Elly Makco Macha. Kwa mujibu wa ratiba tulionayo hapa ni kwamba pamoja na mambo mengine kutakuwa na shughuli za ibada. Hali kadhalika viongozi mbalimbali watapata fursa ya kuaga mwili huu wakiwa ni pamoja na spika mwenyewe Mheshimiwa Job Ndugai, waziri mkuu pia atakuwepo Mheshimiwa Kassim Majaliwa, hali kadhalika kiongozi wa upinzani bungeni Mheshimiwa Freeman Mbowe na waheshimiwa wabunge na watumishi wa bunge wakiongozwa na katibu wa bunge Dr. Thomas Kashililah. Mwili wa marehemu ndio hivyo umefunikwa na bendera ya bunge,
Tunapoanza huduma mpendwa wetu Mheshimiwa Macha, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho.
na wakati huu kuna utulivu. MC anatoa maelezo pale.
Tutaimba wimbo namba
Naam, tusikilize ibada.
2. Wengine wanafahamu kwa kichwa, basi sisi tuna kitabu hapa tutaongoza, na baada ya wimbo huo tutasikia neno la Mungu kwa ufupi. Karibu tukae. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga Nisamehewe. Yesu, Yesu, unisikie. Unapozuru wengine, usinipite. Umfariji peke yako, sina mwingine hapa duniani pote, ila wewe Yesu, Yesu, unisikie. Unapozuru wengine,
Tuombe. Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Tunasema asante kwa kunatupenda. Tunasema asante kwa jinsi ambavyo unatulinda, unatutunza na hata kutujalia mema katika maisha yetu ya kila siku. Asante Mungu kwa jinsi ambavyo unapenda kusema nasi kupitia neno lako kwamba hapa duniani sisi ni wapitaji, makao ya milele yako kwako mbinguni. Maneno haya tunayasikia mara kwa mara, kwa tukiyasoma mara kwa mara, lakini wakati unapofika, unapomwita mmoja wetu miongoni mwetu, tunajisikia wenye huzuni na majonzi. Ndivyo ambavyo Mungu, tazama, tuna huzuni na majonzi tangu tulipopokea taarifa ya kuondokewa na mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Elly Macha. Mungu umemwita kuja kwako katika makao ya milele. Tulimpenda sana, tulipenda kushirikiana naye katika majukumu mbalimbali. Tazama hata katika majukumu ya kitaifa Mungu umeendelea kumtumia. Ndivyo ambavyo tulipenda kuendelea kuwa pamoja naye. Lakini Mungu umempenda zaidi, umemwita kuja kwako. Mungu Baba wa mbinguni, wewe ndiye faraja yetu. Tunakuomba hata katika huzuni hii, katika ibada hii, tunapokwenda kuaga mwili wake tayari kwenda kuhifadhi pale ambapo pameandaliwa, Mungu tunaomba uendelee kutufariji sisi sote. Bariki familia yake, bariki ndugu na marafiki, bariki waheshimiwa wote ambao wamekuwa wakishirikiana naye katika vikao vya bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu Baba mbinguni, endelea kutufariji sisi sote ili tuzidi kutafakari ukuu na uweza wako, kwamba hata sisi ni wapitaji, makao ya milele yako kwako mbinguni. Tuendelee kukuamini na kutegemea wewe, ili tufahamu kwamba tunapodumu katika imani ya kutegemea wewe, baada ya maisha haya tutaingia katika uzima wa milele, tutakutana na mpendwa wetu pamoja na wapendwa wengine waliotangulia. Mungu, endelea kuwa faraja kwetu hata kwa neno lako la uzima tunapokwenda kusikia sasa. Tunaomba haya yote kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.